Hospitali hapo Main Red Cross. Ilipofika majira ya saa 7 usiku akakata roho, ambayo ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 7 2025. Kifo. Marehemu alifariki mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 2025. Aliacha mtoto wa kiume mmoja mwenye miezi 5. Hapa duniani Linda Akili ama Baby aliishi miaka 19 na miezi 7 tu. Shukrani kwa familia la Washi, shukrani kwa wote ambao wamehudhuria toka msiba ulipoanza na hadi sasa. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuongezee neno moja, maana tunaweza tukaenda malaloni, wakati tutatoka tunaweza tukasambaa, wengine wakashindwa kuelewa kinachoendelea. Sisi tukienda malaloni tujue kwamba hapa tutakaa muda wa siku 3, yaani leo mpaka Jumatano ambao ndio siku ya 3 ndio tunasambaza msiba wetu. Tunaomba tuje tushirikiane tena kama tulivyokuja kushirikiana zenu ambazo tumetoka nazo kule hospitali. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kijiji karibu, na baada ya kijiji Umoja wa Mashirika Tanzania mtasogea, muwe karibu.
Ni weji ni omo, mtanihurumia kwa habari ya sauti na nitaongea Kiswahili, sina tatizo na sina wasiwasi.
Hapo hapo hivyo. Halali. Huyu wetu wewe. Wewe njoo wetu wewe.
Huyu marehemu alikuwa akiishi kwenye kijiji cha Elo ya sita. Alikuwa anaishi kwenye kijiji cha Elo ya sita, kiko kwenye zone ya 10. Na kabla mimi sijaongea lenye lipo kwenye kijiji, tunamkaribisha mama de zone ili aje akaongee neno kwa ajili ya mtu wake. Kama tuna mengi ya kuongea, ni lazima tumsindikize na heshima za mwisho. Na waomba dakika moja watu wote tukae wima ili tuwe kimya kwa kumsindikiza dada yetu. Asante, simamia. Kaeni chini wa ndugu. Huyu dada yetu aliyetuacha kwa leo, tumeishi naye kwa muda mchache. Aliyempenda kutuzidia amemchukua, atachukua wewe na atachukua na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Na habari nyingine tunayoongea sisi kama vile kijiji, lolote lenye mtakaposikia usilijibu, tekeleza jinsi familia ilivyozungumza. Na wakati mtakapoenda malaloni, ni lazima murudie hapa kwenye kijiji cha Elo ya sita ili muje mukule nini? Chakula, hapana maji, hapana uji. Ndo nilipenda niwagizie, na nimeshukuru kwa majirani wote kuanzia madezone, made village, made cluster, wandugu, marafiki, makanisa, na wapa asante na tena na washukuru kwa kazi mulikuja kutusaidia kwa siku ya leo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Umoja wa Mashirika karibu Tanzania, Umoja wa Mashirika. Baada ya hapo kanisa muwe tayari. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nasimama kwa niaba ya Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania, ambayo tuna baadhi ya mashirika yanatoa huduma hapa kambini, lakini makundi mbalimbali, na mimi naisimama ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania na makamu yangu yupo Dar es Salaam. Shughuli zetu tunazifanya hapa ndani kwa yale mashirika ambayo hamuyaoni rasmi sana kama mnavyoona NRC, World Vision, lakini tuna makundi mbalimbali na mashirika wasiojiweza, nyinyi wenyewe mnaona kwa shughuli wanazofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi binafsi kwa niaba ya Umoja wa Mashirika Tanzania Refugee Lady Organization Network, naomba tu nitoe pole kwa familia ambayo ilipata na msiba huu. Dada Alinda na sisi tulimtambua kama mwana maendeleo na alikuwa na mchango mkubwa katika dhana ya wakimbizi hapa kambini Nyarugusu. Wakati tulimtambua anaanza shughuli zake kwa Villa TV, lakini alikuwa kwenye shirika la Emblem of God, pamoja na kuna group lingine la Sociale ambalo wako hapa pia wanajikita na vitu vya kuendeleza maendeleo. Wito wangu tu kupitia hafla hii ni kuomba vijana wenzangu kwamba Mungu alituumba na maono. Hayo maono hayatakiwe yaishi kwenye udongo. Kama bado tungali hai tuyatumie, kwa sababu nguo unayovaa, maiki unayotumia, kamera tunazotumia ni product za akili za watu ambazo tunaamini pia kwako kijana una vitu ambavyo uliwekwa ndani yake na wewe unatakiwa uvitumie kwa ajili ya kusaidia jamii ya wakimbizi maadamu tuko kwenye ugeni ya nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzetu vijana waliopo Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi ni wakimbizi ndio wanahudumia wengine wakimbizi wenzao. Na sisi tuna nafasi ya kutumia fursa hii wakati UNHCR budget inakuwa na shida, kale kahela ambao tunatumia kutoka Marekani tuyatumie pia kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wakimbizi maadamu hapa kungali shida ya chakula. Basi kwa sababu nimesimama kwa niaba ya Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania, niombe kutambua uwepo wa King Villa TV, karibuni. Lakini niombe kutambua uwepo wa Great Service and Emblem of God, na wenyewe wakaribie. Lakini pia nitambue uwepo wa group ya Technique Social ambao tuko nao hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa kamati yangu ya network, kama kuna yeyote mtu kutoka network, Tanzania Refugee Led Organization Network, karibuni pia. Asante sana Tanzania Refugee Led Organization, tuna viongozi wengi. Basi niombe basi kwa nafasi hii mtuwie radhi kwamba tutakuwa na nafasi chache ya dakika fupi ambayo tutakayotoa kwa ajili ya haya mashirika ambayo alikuja kumsindikiza dada yetu. Kwa nafasi hii nitoe dakika moja kwa King Villa TV ambayo ndio ilianzisha kabisa kumtambulisha dada yetu katika kambi ya Nyarugusu kama mtangazaji. Watakuwa na neno fupi, baadaye tutaendelea na utaratibu mwingine. Karibu.
Ya, kwa niaba ya King Villa TV tunatoa pole kwa familia.
Wapashe maike. Kuna naye maike hapo.
Mwanangu kaa chini sasa. Jamaa kinapiga Kifaransa hii.
Kakaa chini, wewe ndo wa simu kae.
Yeah. Unamjua Linoti wewe.
Alinda, pousse-toi de nos jours d'école. Te voilà ton absence et hurle là-haut. Là-haut. Te voilà ton absence et hurle. Là où t'es rire. Juste, juste nos cœurs. Tu es parti sans adieu, sans nous prévenir. Juste comme un souffle que le vent a pu voler. Et voilà que la terre t'accueille, Alinda. Pendant que ton enfant n'a même pas terminé à pleurer. Ce petit être qui n'a que quelques mois, ce petit être qui a à peine entré dans un monde. Il va juste chercher ton amour, ton chaleur. Il cherchera ton odeur. Il grandira avec ton image en photo. Et des mots d'amour que tu n'auras plus le temps de dire. On racontera à ton enfant. On racontera à ton enfant ta force. On racontera à ton enfant ta lumière. On lui dira comment tu étais belle, comment tu aimais. Et même si ses bras t'embrasseront plus jamais, mais ton amour vivra en lui à jamais. C'est injuste, tellement injuste. Le ciel t'a arraché à nous, à lui, et nos cœurs déchirés, brisés, mais tes souvenirs vivra doucement. Repose en paix, Alinda. Repose en paix, Alinda. Ton histoire ne s'arrête pas par ici. Elle continue dans le cœur que tu as marqué. Et dans ces petites têtes que tu as pu laisser ton plus beau poème, ton dernier regard.
Asante, asante sana. Nafikiri ilikuwa ni poem kutoka social, wale wote waliofanya social kambini Nyarugusu. Basi tumalize wa mwisho, watamwaga kwa wimbo